Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Ayoma TV. Karibu tukazungumze na PASCAL KABOMBE, mmoja wa watu ambao huwa anatangaza kandanda na soka la Tanzania. Tukazungumze NBC Premier League, Young Africans atakuwa dimbani dhidi ya Ihefu pale Mbarali Mbeya kwenye uwanja wa Highlands. Nini ambacho Ihefu atakwenda kujivunia kwa sababu ni mchezo wao wa kwanza wacheza katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Young Africans. Mwenye unbeaten ya 49 akitafuta unbeaten ya 50 atafanikiwa mbele ya Ihefu ambao wanashika mkia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hali si shwari. Tusikie kutoka kwake nini ambacho Young Africans wameboresha zaidi msimu huu. Msimu uliopita unbeaten, msimu huu wameiendeleza mpaka wamefikia ile rekodi ya Arsenal na wameivunja. Pascal, uko vizuri?
Mimi niko poa na nimefurahi kukuona pamoja na kameramani wako, moja kati ya vijana wazuri kwenye kazi.
Shukrani sana.
Nimefurahi kuwaona.
Shukrani sana. Pascal, tukatathmini mchezo kwanza Young Africans dhidi ya Ihefu. Tunafahamu sio kwamba kuwa kwenye nafasi ya chini kabisa kwenye ligi kuu ndio kwamba hakuna kizuri kinachofanyika. Kuna wachezaji wakina Nicholas Wadada, Never Tigere, wakina Chirwa, wengi ambao wamepita kwenye klabu kubwa hapa Tanzania.
Ni kweli ni moja kati ya mchezo mzuri sana wa kutazama kwa sababu mechi ya Simba na Ihefu ilitupa moja kati ya mechi nzuri yenye burudani. Tulienjoy sana kutazama. Ni mechi ambayo uliona pengine Simba wangetoka sare, ni mechi ambayo unaona pengine Ihefu wangesawazisha lile goli moja. Ilikuwa ni mechi nzuri kiasi kwamba watu wa Simba walitoka kwenye ile mechi wanalalamika, kama unakumbuka, wote hawajaridhika kabisa na yale matokeo ya 1-0. Si kwa sababu hawajashinda, ni kwa sababu ya kiwango ambacho Ihefu walikionyesha na nafasi wanayoshika. Yaani wanashika nafasi ya chini alafu wakacheza kwa kiwango kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama alifanya hivyo kwenye uwanja wa Mkapa, unakitegemea kwenye uwanja wa Highlands kule Ubaruku Mbarali wakifanya mara mbili yake dhidi ya Yanga. Lakini pia ni mechi ya kihistoria kwa sababu ndio mechi ya kwanza kwa Simba na Yanga msimu huu atakwenda kwa anaanza Yanga. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza kwa Yanga kucheza pale, lakini pia ni mechi ya kwanza kwa Ihefu kucheza na Yanga pale uwanja wao wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani.
Na ni mechi ya kwanza kwa Yanga kucheza wilaya ya Mbarali. Hawajawahi kucheza Mbarali kwa maisha yao yote tangu Yanga wameanzishwa mpaka msimu. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa na historia kubwa. Chochote kinachokwenda kutokea pale kinakuwa ndani ya historia. Yes, ni uwanja ambao kwa kweli kwa maana ya vipimo uko sawa sawa, lakini kwa maana ya nje bado ni mdogo kama wa Manungu. Lakini kama wamecheza Manungu ina maana kwamba wanaweza kucheza na pale pia. Kwa sababu kwenye pichi vipimo viko sawa na majani yako vizuri, kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana. Lakini pia ni mechi ambayo watu wa Ubaruku wengi watakwenda kuitazama tofauti na michezo mingine yote. Maana mechi za Simba na Yanga huwa wanalazimika kwenda Mbeya na sio wote wana uwezo huo. Unajua mashabiki hasa wale wa mpira, hasa wale wenyewe, sio matajiri, sio watu wenye hela. Kwa hiyo wale kindakindaki mara nyingi huwa wanakosa mechi nyingi za Simba na Yanga kwa sababu hawawezi kwenda Mbeya mjini, maana ni kilomita zaidi ya 110. Lakini hii sasa kidogo inaweza kuwaleta ahueni. Pamoja na kwamba kiingilio kimepanda kidogo, lakini walau na wenyewe wataenjoy kuona Simba na Yanga kwenye ule uwanja. Lakini inapotokea mechi anacheza mtu anayeongoza ligi na anayeshika mkia, hiyo mechi
Unatazama kitu gani? Huyu yupo juu, anataka kwenda juu, huyu yupo chini, anataka kusogea.
yani mtu anaongoza ligi mwingine amebeba wengine, hiyo mechi kwa kweli inakuwa ni nzuri sana. Lakini baadhi ya michezo ambayo nimeshuhudia namna hiyo huwa kuna kuwa na rafu sana.
Rafu sana
Yes, rafu kwa maana kwamba wale wakubwa wanaona wao wana haki ya kushinda, lakini wale wadogo wanaona kwamba nyinyi hamtuwezi, ndio tunashika mkia lakini hamwezi kutufunga nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na nguvu kubwa sana, itatumika intensity kubwa sana. Yani makocha anasema itakuwa impact game. Yani itakuwa ni ile kwamba mpira ukifika mmefika wote wawili, yani mnazima nao, kwa sababu namna pekee ya kuwadhibiti Yanga usiwache wacheze mpira. Kwa mtu ametuliza mpira na wewe unatuliza naye, yani mpira mmoja mnatuliza kwa miguu miwili. Hiyo ndo mbinu ambayo unaona kwa kweli wanaweza wakaitumia Ihefu, kwa sababu ndio walioitumia hapa dhidi ya Simba. Kwa Simba akashindwa kuenjoy kucheza mpira, ndio maana malalamiko nje ya uwanja yalikuwa mengi sana, watu wanalalamikia timu yao, ni kwa sababu waliamua kucheza hivyo. Kama watacheza hivyo dhidi ya Yanga,
na wana uwezo huo.
uwezo huo wanao, na kama watacheza hivyo basi tushuhudie hata kama kutakuwa na ushindi kwa timu yoyote kati hizo mbili, utakuwa ni mshindi mdogo sana, utakuwa na magoli mengi.
Pengine umeiona Young Africans ikifanikiwa zaidi au ikiwa bora zaidi msimu huu kwenye eneo gani? Kwa sababu walimaliza msimu uliopita kama mabingwa, lakini walikuwa bora zaidi, walikuwa vizuri zaidi. Kila sehemu ilikuwa ikitajwa kwa namna yake. Maboresho yaliyofanyika kwenye dirisha la usajili, lakini sasa hivi tena wanaendelea kuupiga mwingi. Unbeaten nyingine wameendeleza mpaka 49 sasa hivi.
Yanga wameimarika kwenye eneo la kiungo, na kama kuna kitu amekiongeza msimu huu ni idadi ya watu wanaotoa assist kwa Mayele.
Hao ndio walioongezeka. Yaani Yanga msimu uliopita na msimu huu ukiniambia tofauti yake nini, nitakwambia watoa assist wameongezeka kwa mfungaji wao kinara kwa maana ya Mayele. Sasa hivi ategemei pasi za Faisal peke yake. Wameongezeka Sure Boy yumo ndani, wameongezeka Aziz Ki yupo. Yes.
Tuisila naye kule Singida,
Yes, lakini pia Moloko naye sasa hivi apigi cross za juu na anatoa assist na yeye. Sasa hivi tunaona Dickson Job naye anapanda anapiga assist, Kibwana anafunga.
Kibwana anafunga.
Kwa hiyo idadi ya watu wanaopeleka mipira kwa mfungaji imeongezeka. Hiyo ndio Yanga tofauti ya mwaka jana na mwaka huu. Ndio maana ubora wao umeendelea kutoka msimu uliopita kuja msimu huu. Pekee wanachotakiwa kusali na kuomba ni kwamba Mayele asiumie.
Yanga hao
Kwa sababu bado sabu ya Mayele Yanga mpaka sasa.
haijapatikana.
Wapo washambuliaji, lakini kwamba kwa quality ya Mayele hapana, tusio waongo.
Kweli.
Kwa hiyo wenyewe ni kuomba dua tu Mayele awe mzima, aletewe hiyo mipira yake aweze kufanya jambo. Kwa hiyo Yanga wameimarika kutokana na idadi ya watu walioongezeka kumsaidia Mayele kule mbele. Huku kwingine wameendelea kuwa perfect. Akianza Msheri Yanga wanashinda, akianza Diarra Yanga wanashinda, akianza Juma Shabani Yanga wanashinda, akianza Kibwana Yanga wanashinda, akianza pembeni kule Faridi namba 3 Yanga wanashinda, akianza Lomalisa Yanga wanashinda.
Lomalisa watu wanasema sasa hivi wale waliokuwa wanambeza waombe msamaha sasa. Kiwango chake unakionaje kwenye mechi takriban tatu alivyoanzia kule Singida, wamekuja hapa tena na Mbeya City.
Nadhani kuanzia mechi ya Club Africain kule Tunisia.
Club Africain, yeah.
Yani mimi nilikuwa mtu ambaye siamini kama Mayele ana matatizo. Nani Lomalisa ana matatizo, kwa sababu haiwezekani wewe umecheza timu ambayo imecheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho alafu ukawa huwezi kucheza Yanga.
Lomalisa.
Yani isingewezekana. Yani huo ungekuwa ni uongo mkubwa sana. Isipokuwa tu ndo amekuja, watu wanataka kumhukumu moja kwa moja. Si kila mtu anayekuja na kufanya vizuri hapo hapo. Kuna wengine wanachukua muda kidogo kukopi na wenzao. Kwa hiyo michezo miwili mitatu tu watu wakaanza kelele na nini, lakini sasa ameonyesha, ameshajua Yanga inacheza vipi. Ameshaelewa. Lakini sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa kupiga cross upande wa kushoto kuliko hata mawinga wa hiyo timu yenyewe. Lakini anaongoza sasa hivi na yeye kwa kupandisha mashambulizi. Yaani anaipiga katikati, anaiomba pembeni, akipewa ameinyuka na yeye ndani. Kwa hiyo tumeona amecheza hivyo kwenye michezo kadhaa. Kwa hiyo kiwango chake ni kizuri. Wakati mwingine lazima atatokea mshambuliaji ama winga ambaye atampiga chenga. Hiyo ni kawaida. Hakuna beki duniani ambaye hajawahi kupigwa chenga. Hiyo ni jambo la kawaida. Hamna beki ambaye yeye maisha yake yote hajawahi kuzidiwa mbio. Hakuna. Watu walikuwa wanakimbia kama Roberto Carlos. Lakini kuna mechi Roberto Carlos wanacheza na Barcelona akafunga goli 5, yeye yupo uwanjani. Lakini mmoja kati ya mabeki bora anapandisha, anakaba, lakini matokeo ya mpira sometimes yanakuwa tofauti. Lakini kwa Lomalisa kiwango chake nikitegemea kwamba kitakuja kukaa imara.
Pasco, tukiangalia namna ambavyo ligi inaendelea, kumekuwa na mfululizo wa hizi timu mbili pacha, nikimaanisha Young Africans na Simba. Strikers wao Moses Phiri, Mayele, pia John Raphael Bocco. Alianza kufunga hat-trick Fiston Mayele, akaja John Raphael Bocco akafunga. Mayele amekuja ametia kamba mbili kwenye mchezo wao wa mwisho. Phiri naye huyu hapa hatimaye amefikisha 8. Huu mkimbizano wewe kwanza una tafsiri gani hasa kwenye ligi yetu? Kwa sababu kama vile wewe anatia mbili anaweka tatu, wewe kijana anaweka mbili na yeye.
Tafsiri hapo ziko mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba kuna mtu amechukua nafasi ya George Mpole. Ambaye
Nani sasa hapo tuanze. Nani amechukua nafasi ya Jaji Mpole? Jaji Mpole mwenyewe atakuwa yuko wapi?
alichukua nafasi ya George Mpole ni Phiri, kwa sababu ndo alikuwa anakimbizana na Mayele mpaka mwisho, mpaka mechi ya mwisho ya kufunga ligi ndio iliamua nani awe mfungaji bora.
Yes, kabisa. Nani ya mfungaji bora?
Kwa hiyo tayari mrithi wa Mpole kwenye mbio za kiatu cha dhahabu tayari tumeshajua ni Phiri.
Tumeshajua ni nani.
Kwa tayari hiyo, lakini kuna mtu anatishia hilo jambo. Acha Sabilo, kuna mtu anaitwa John Bocco.
John Bocco sasa hivi ana matano.
Yaani ndani ya mechi mbili kafunga magoli 4 ambao ni nusu ya Phiri ambaye kacheza mechi nyingi.
Magoli 4. Mechi nyingi. Yes, kweli.
Kwa hiyo ukija kwa wastani Bocco yuko juu ya Phiri.
Yuko juu ya Phiri.
Ukija kwa wastani Bocco yuko juu ya Mayele. Kwa sababu unachukua mechi zote alafu unagawanya. Kwa hiyo unakuta Bocco ana wastani mzuri zaidi.
Tano Mayele alitoka hakuwa na goli. Kweli.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hao watatu hawa sasa ndo wamewasha indicator kwamba wanakimbizana. Kwa hiyo mbio zimenoga. Sasa mbio zikinoga zinasababisha nini? Na kwa sababu tayari sio Geita na Yanga tena, ni Yanga na Simba.
Ni Yanga na Simba.
Tegemei vita itakuwa kubwa sana kwa sababu kila timu itataka kumtengenezea mazingira mazuri mchezaji wake
Tumeshuhudia hata jana Chama pengine alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini kwa sababu tu pengine akaifinya akaiweka.
wa kufunga. Yes. Sasa umeanza kunielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo hilo nalo litasababisha pia utamu. Sisi kwa sisi watazamaji tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kufurahia tu.
Tuna enjoy, yeah. Kwa hiyo wewe unaachaje kuenjoy mfano boli kama wanacheza Polisi, wanacheza Young Africans, wanacheza Ihefu, kwa sababu tunafahamu hivi vilabu namna ambavyo vinajipambania kutokushuka daraja, na hii ikiwa raundi ya kwanza.
Kabisa, na kwa kweli itakuwa ni jambo jema, japo natamani Bocco aingie katikati pale.
Pale katikati yao.
Yani vyovyote itakavyokuwa kuwe na Mtanzania kama sio namba 1 basi namba 2.
Namba 2. Maana Sabilo kama vile
Tusiachwe sana.
hatuwezi kusema.
Yes, yani tusiachwe mno.
Tusiachwe.
Yani kama Mtanzania atakuwa namba 1 awe namba 2. Yani awatenganisha mabwana wasidominate wote, basi ndo kila kitu cha kwao.
Ila
Sasa nani awe juu, hiyo wataamua wao na kufunga kwao.
wataamua
Lakini kama Bocco atakuwa fiti hapa kidogo atupambanie. Sabilo kama atarudi kwenye kasi yake, tunajua wana mchezo, nadhani wana dabi yao na Tanzania Prisons.
wanadabi, yes.
Kwa hiyo unaweza kawa ni na mchezo mwingine nadhani na KMC kama nakumbuka vizuri. Yes. Kwa hiyo pengine tumuone kwenye hizi mechi mbili tuone kama atafanya jambo. Lakini kwa Sabilo mimi sintamlaumu sana asipofunga magoli mengi kwa sababu nafasi anaocheza. Unajua Sabilo anacheza winga, hachezi katikati kama Tariq Saif.
Lakini pia mpaka sasa amejitahidi kwa sababu kutokea winga afu kwenda mpaka sasa hivi na magoli 7.
Si jambo dogo kwa kweli, anapambana sana. Wako wengi wanacheza nambari 9 hawana magoli kama ya kwake na wako kwenye timu kubwa vile vile. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zile timu labda ya kwanza mpaka ya tano, si wote wamemzidi yeye magoli. Yeye kazidiwa na watu wawili tu. Kwa maana ya Phiri pamoja na Mayele. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri, lakini natamani kidogo wazawa
Mmoja ingie.
yani awe ndo yeye mshindani, yani ushindani wa Phiri na Mayele angalau kidogo mtu ikiwezekana wapite wale wagombane wenyewe.
Tenganishe na wagombane hapa na vita ya tatu.
Yani wale washindane kwenye 2 na 3.
Wanatuwaza huko kwenye vita ya assist. Lianga na Chama jana amefikisha assist ya 6 bila shaka. Lianga naye alikuja kwa kasi.
Kabisa kabisa. Unajua Lianga ana assist sana na amekutana na mtu mwingine tena mzuri wa kuassist kwa maana Saido ana assist sana.
Yes, I don't.
Kwa hiyo huko wanapambana.
Kuna vita nyingine.
Kuna vita nyingine kwa maana hiyo ya Chama, Saido, Lianga wote wanapambana sana kwenye kuassist, lakini kikubwa kwenye kufunga kidogo vijana wetu wapambane bwana.
Pambana.
Wapambane kwa sababu ndio unajua nafasi ya ushambuliaji ndio nafasi pekee rahisi sana kumuuza mchezaji.
Yes, kweli.
Kwa sababu huna maelezo mengi. So mchezaji wangu akikana mabeki
Sasa wasipambane alafu baadaye waje kupotea kama tunavyoshuhudia sasa hivi.
lakini mechi bado zipo, pengine ndugu yetu Mpole anaweza kanyanyuka tena akatetea jambo lake.
Inshallah kwa yes.
Kwa hiyo tusubiri kuona.
Ni ngumu yani kuchukua kitu alafu tena mara ghafla Tanzania tukuone tunajisikia vibaya kwa sababu alikuwa anapambana naye ni mtu ambaye ametoka nje, amecheza AS Vita, amerudi hapa, amekuja kucheza Tanzania, amefanya vizuri.
Kwa tunamwombea arudi yeye na wenzake wote. Pambane pambane kidogo. Tunafurahi kuwa na wachezaji wageni. Wanacheza vizuri sana, wanatoa changamoto. Ila vijana wetu wa Tanzania kidogo wapambane, hawa jamaa washindane yeye nafasi ya pili.
Basi tumalize, ila nitakutafuta hii raundi ya kwanza kishaisha mechi zote 15 zikamilika, tutafanya jambo, maana naona NBC imenoga balaa.
Ni tamu kweli kweli sasa hivi. Hamna mtu anataka kupitwa.
Hamna mtu anataka kupita kweli.
Na kila mtu anashinda. Kwa hiyo tambo nazo zimezidi.
Zimezidi.
Kwa hiyo nadhani mwezi Disemba hapo kwenda Januari na nini, kuna watu wakikutana moto utawaka.
Watu sana.
Hatari.
Watu wanajiuliza nani wa kumfunga Young Africans. Bado kuna swali.
Huenda ikawa ni surprise ambayo hakuna mtu ataitegemea.
Ataitegemea, yes.
Yes.
Kweli.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukataja timu ambazo unaona ni kubwa kubwa, yani ukawataja Simba, ukawataja Azam labda ama Geita, Singida, wasifanye hivyo. Akaja akafanya mtoto ukasema yani huyu ndo. Sometimes huwa inatokea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Soka lakini kubwa ni NBC Premier League kwa upande wa Young Africans, atakuwa dimbani dhidi ya Ihefu pale Mbalali katika uwanja wa Highland dhidi ya Ihefu ambao wamesajili vizuri, wako vizuri pia, japo hawako kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Zaina Mohamed hapa, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.